Asubuhi mtazamaji wa TBC na karibu katika kipindi cha Jambo Tanzania leo hii siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2012. Ungana nami Ahmed Salum, lakini kwanza tupate taarifa ya habari na Mbozi Ernest Katala.
Habari za asubuhi mtazamaji wa TBC1, ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni Mbozi Katala. Rais Jakaya Kikwete amefunga mkutano wa mawaziri wa mazingira kutoka nchi za Afrika uliokuwa ukifanyika jijini Arusha na kuzitaka nchi zilizoendelea na zile ambazo zinapiga hatua kushirikiana katika kutokomeza kemikali zinazosababisha hewa ya ukaa na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo wa 14 uliofanyika kwa muda wa siku 5 na kuhudhuriwa na wajumbe kutoka nchi mbalimbali barani Afrika umeandaliwa huko Arusha. Sechela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Wadau wa mazingira kutoka katika nchi za Afrika ambao wamejadili changamoto zinazosababisha mabadiliko ya tabia nchi kwa muda wa siku 5 jijini Arusha, hatimaye wamehitimisha mkutano huo wa 14 wa mawaziri wa mazingira Afrika, huku Rais Jakaya Kikwete akitaka mataifa makubwa pamoja na nchi zinazoendelea kupunguza hewa ya ukaa ili kunusuru tabaka la ozone katika nchi za Afrika na dunia kwa ujumla. Pia amesema zipo changamoto nyingi ambazo nchi zinatakiwa kuzitatua ili kuhakikisha mazingira yanalindwa.
Na sisi naye ndio amesema kwamba na sisi upande wetu kuna yanayotuhusu. Tunamaliza misitu kwa ajili ya mkaa, tunalima, tunafuga zaidi kuliko kwa uwezo wa mazingira. Kwa hiyo kila wakati mnapoelekana mifugo, ardhi inaharibika. Sasa yote katika jumla yote, lakini lazima na sisi tuchukue hatua za kuhakikisha kwamba mazingira yako salama. Sasa mkutano huu wa mawaziri unajadili hayo, wa mawaziri wa Afrika unajadili namna hiyo, ni namna gani tutalihami bara la Afrika.
Kufuatia mabadiliko hayo ya tabia nchi kukithiri, amesema yapo mabadiliko makubwa ambayo yamejitokeza, huku akitolea mfano wa kuongezeka kwa ugonjwa wa malaria ambao unatoka katika mikoa ambayo miaka 30 iliyopita haikuwa na tatizo hilo ambalo limejitokeza kipindi hiki cha mabadiliko makubwa ya tabia nchi.
Kuna dalili nyingi. Maeneo haya ya juu ya nyanda za juu haya yalikuwa hayana malaria kwa sababu mbu hawaishi, sasa mbu wanaishi. Kwa hiyo athari hizi ziko nyingi, lakini zote kiini chake vitendo vya mwanadamu. Katika kujitafutia maendeleo, mwanadamu alikuwa anafanya vitendo ambavyo vimeathiri mazingira yake. Sasa haiwezi kuendelea hivi, lazima tuanze kuchukua hatua. Mataifa yale makubwa ambayo ndio yanaongeza sana kuongeza hewa ya mkaa, katika mikutano yote inayofanyika yanabanwa kuanza kuchukua hatua za kupunguza hewa ya mkaa, carbon emissions, reduce carbon emissions.
Licha ya kuwepo kwa dalili hizo, lakini pia amesema kwa kipindi cha miaka 30 iliyopita joto limeongezeka kutoka nyuzi joto 2 hadi kufikia 6, ambayo imesababisha kuongezeka kwa kina cha bahari. Wawakilishi mbalimbali toka nchi za Afrika nao walipata fursa ya kuzungumzia changamoto mbalimbali. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Philip Mulugo amesema wizara hiyo inakusudia kuvifutia udahili wa mwaka mmoja vyuo vya walimu visivyomilikiwa na serikali ambavyo vitaendelea kukiuka kanuni na sheria za wizara, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuajiri walimu wasio na sifa. Akizungumza mjini Morogoro wakati wa mkutano wa wakuu wa vyuo vya walimu vya serikali na binafsi, Mulugo amesema kusudio hilo linatokana na kushuka kwa kiwango cha ufaulu katika kipindi cha mwaka uliopita katika vyuo hivyo vya ualimu visivyomilikiwa na serikali. Taarifa zaidi na Prakseda Mtani kutoka Morogoro.
Kufeli kwa watahiniwa 755 wa ngazi ya cheti na 28 wa ngazi ya stashahada, ambao asilimia kubwa ni wale waliomaliza katika vyuo binafsi vya ualimu, kunaishtua Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi na hivyo kutafuta mbinu za kukabiliana na tatizo hilo, kwanza ikiwa ni kuwakutanisha wakuu wote wa vyuo vya ualimu vya serikali na binafsi ili kujadili tatizo hilo. Naibu Waziri katika wizara hiyo Philip Mulugo akatema cheche katika kikao hicho.
Sasa ninyi wakuu wa shule mtawasababishia matatizo mameneja wenu, tuwafungie vyuo au tuwanyang'anye udahili kwa miaka miwili au mmoja. Na mimi ndo nataka kuanza kufanya hivyo. Nikiona chuo chochote kimekengeuka au kimekiuka, na kuandikia barua ya kukusimamishia udahili wa mwaka unaofuata kama adhabu. Usisajili wanafunzi Mwaka fulani kwa sababu hujafanya hiki.
Katika kukabiliana na kushuka kwa ufaulu pamoja na kushuka kwa maadili ya walimu, waziri huyo akazungumzia umuhimu wa wote wa vyuo pamoja na wakufunzi kuwa na shahada, lakini pia akasema ni vyema wakufunzi wa vyuo wakawa na uzoefu angalau wa miaka 5 katika ufundishaji, na akatoa agizo kwa wakuu wote wa vyuo kuwasilisha sifa za walimu ndani ya siku 10.
Vijana wadogo tu hivi nikasema wametokea wapi? Sema ni wakufunzi. Vijana tu, mabinti wengine, yani wengine milegezo. Jamani, haiwezekani. Lazima tutafute wakufunzi ambao angalau wana experience ya kufundisha sekondari angalau miaka 5. Ni watu wazima. Ili yule mwalimu anapofundishwa na maadili na yule aonekane kwamba huyu angalau amenizidi umri.
Kamishna wa elimu Profesa Eustella Bharalusesa naye akazungumzia changamoto hiyo ya kushuka kwa ufaulu.
Naamini kwamba tukiwa na mwalimu ambaye ni bora, mwalimu ambaye anaelewa anachokifanya, mwalimu ambaye kwa uwezo wetu sisi kama serikali tumejipanga vizuri, tukaweza tukammotisha, labda tukaangalia na yale matatizo yake mengine, lakini kama ametayarishwa vizuri kabisa, tunaamini tunaweza tukainua kiwango chetu cha elimu, ule ubora tukaufikisha mahali fulani.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Fatuma Mwassa ameomba madhehebu ya dini mkoani humo kukemea kile alichokiita ni imani za kishirikina miongoni mwa wakazi wa mkoa huo kwa madai kuwa zinachangia kuongezeka kwa vitendo vya mauaji. Mwassa ametoa ombi hilo mjini Tabora wakati wa hafla kumweka wakfu askofu wa kanisa la Assemblies of God jimbo la Tabora Paul Meivukie na kuonyesha kushangazwa na uwepo wa madhehebu mengi ya dini mkoani humo huku vitendo vya mauaji vikiendelea kila kukicha. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anaripoti.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Fatuma Mwassa amewataka viongozi wa dini kueneza neno la Mungu na kukemea maovu katika maeneo yote ya mkoa wa Tabora badala ya mjini tu, ili kukomesha vitendo vya mauaji vinavyoendelea kwa kasi mkoani hapa.
Na hii inathibitishwa na idadi kubwa ya mauaji ya raia ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali kila siku katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa mfano, usiku wa kuamkia jana peke yake tulikuwa na mauaji matatu. Kule Urambo, mama wa miaka 29 aliuawa baada ya kubakwa na kundi la watu. Huko Nzega, mtu mmoja alichomwa moto kwa kutuhumiwa kuiba mpunga. Lakini huko Igunga, mwanamke wa miaka 60 aliuawa kwa kukatwakatwa mapanga mpaka akafariki. Sasa hali hii inaonyesha wazi kwamba hawajafikiwa na neno la wokovu.
Naye askofu mkuu wa makanisa ya Assemblies of God Tanzania Dr. Barnabas Mtokambali amesema bila amani hakuna maendeleo, hivyo ameiomba serikali kutomuonea haya mtu yeyote anayevuruga amani na utulivu uliopo nchini.
Mahali ambapo hakuna amani na utulivu, hata shughuli za siasa, huo uhuru ambao wanasiasa wanao leo wa kuhutubia majukwani kukoma. Kwa hiyo nasema uone kwamba hicho ndicho kipaumbele namba moja kwa taifa letu, na tusimuonee haya mtu yoyote, awe mkubwa au mdogo, tajiri au masikini, awe mbunge au mwanasiasa au kiongozi atakayechezea amani ya taifa letu.
Kwa upande wake, askofu aliyeweka wakfu Paul Meivukie amesema wanatamani siku moja askari wa jeshi la polisi nchini wapangiwe kazi zingine za ujenzi wa taifa badala ya kupambana na uhalifu.
Maana wahalifu wengi wataokoka na kuacha uhalifu wao. Wengi wao watajiunga na makanisa yetu na kumtumikia muumba wao.
Kutoka Tabora, mimi ni Nico Mwaibale wa TBC.
Serikali ya Japani imetoa msaada zaidi ya dola 200,000 za Kimarekani kwa ajili ya ujenzi wa mabweni 4 katika shule mbili za sekondari za wasichana mkoani Lindi. Akizungumza wakati wa hafla ya utiaji saini wa mkataba wa msaada huo, balozi wa Japani nchini Masaki Okada amesema fedha hizo zitatumika kujenga mabweni, Mawili katika shule ya kutwa sekondari ya wasichana Nachingwea na mengine mawili katika shule ya sekondari Nkowe iliyopo wilayani Rungwe. Mwandishi wetu Isa Masaninga ameandaa taarifa zaidi.
Ni hafla ya utiaji saini mkataba wa makubaliano ya msaada wa dola za Kimarekani 243,698 kutoka serikali ya Japani kwa mkoa wa Lindi ili zitumike kwa ujenzi wa mabweni manne katika shule za sekondari Nachingwea na Nkowe wilayani Ruangwa. Katika hafla ya utiaji saini mkataba huo, balozi wa Japani hapa nchini Masaki Okada amesema ujenzi wa mabweni katika sekondari hizo utasaidia kukuza viwango vya elimu kwa wanafunzi kutokana na mazingira ya shule zao kuboreshwa.
Hii miradi ya leo inatumaini itawasaidia sana katika mkoa Lindi. Kipindi hiki tumepata bahati ya kuwasaidia wanafunzi. Ujenzi wa mabweni katika shule hizo utasaidia kukuza viwango vya elimu kwa wanafunzi.
Ludovick Mwananzila ni mkuu wa mkoa wa Lindi, anazungumziaje juu ya msaada huo wa serikali ya Japani kwa mkoa wa Lindi?
Bora kwa kuwasaidia Watanzania kwa maendeleo yao ya aina zote. Tunaomba jamii ya kimataifa, mabalozi mbalimbali walioko hapa Tanzania waige mfano wako.
Viongozi wa sekondari zilizonufaika na msaada huo nao wakawa na neno.
Hii kukushukuru wewe binafsi na pia kuishukuru Jamhuri ya Watu wa Japani kwa msaada wao wa ujenzi wa hosteli mbili za wasichana katika shule ya sekondari ya kutwa ya Nachingwea iliyopo wilayani Nachingwea.
Tunathamini mchango ambao nchi yako ya Japani inaitoa kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi zetu hizi pale tunapozihitaji.
Kutoka Lindi, Isa Masaninga, TBC.
Na serikali ya Afrika Kusini imetangaza mikakati kadhaa kwa lengo la kukabiliana na ghasia zinazoendelea katika sekta ya madini nchini humo. Mikakati hiyo iliyotangazwa na waziri wa sheria wa Afrika Kusini Jeff Radebe ni pamoja na kumkamata mtu ama kikundi chochote kinachofanya mkusanyiko ama kubeba silaha kinyume cha sheria. Radebe ametangaza mikakati hiyo baada ya kumalizika kwa kikao cha dharura kilichokutanisha mawaziri wanaohusika na masuala ya ulinzi nchini humo, huku akiongeza kuwa hatua hiyo haimaanishi kutangazwa kwa hali ya tahadhari. Hatua ya serikali ya Afrika Kusini kutangaza mikakati ya kukabiliana na ghasia katika sekta ya madini imekuja saa chache baada ya wafanyakazi wa mgodi wa Marikana kukataa kupokea nyongeza ya mshahara kutoka kwa mwajiri wao kwa madai kuwa hautoshelezi na hivyo kuendelea mgomo na maandamano. Tayari Wizara ya Fedha ya Afrika Kusini imeonya kuwa ghasia hizo zilizodumu kwa takriban wiki 5 sasa katika sekta ya madini zinaweza kuathiri ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo, soko la ajira pamoja na uwekezaji. Na basi mtazamaji wa TBC1, huu ndio mwisho wa taarifa ya habari na hii ni Jambo Tanzania.
Is life.